Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Prince, na kama ilivyo Mpenja TV tunadhaminiwa na Kefa Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Kama unahitaji ulinzi wako binafsi wa majumbani, lakini pia maofisini, kampuni bora ya kuiona kwa ajili ya ulinzi basi ni Kefa Security. Vijana Real Estate, hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Na kwenda kuzungumza na makamu wa rais wa Yanga Sports Club Arafat Ally Haji. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari za Zanzibar?
Salama, tuko vizuri. Wanasema Zanzibar njema, atakaye na aje, na sisi tumefika Mpenja TV kabisa kabisa.
Na umekirimiwa vizuri Zanzibar? Basi kama umekirimiwa vizuri, mimi nimefurahi.
Naona anapita, naona sana kiongozi, picha zako zinatawala huko, mambo ya bima, mambo yako vizuri kweli.
Zanzibar sisi ndo nyumbani kwenye bima na sisi ndo wataalamu, kwa hiyo lazima tuitawale.
Sawa, tuzungumzie sasa hiki ambacho umezungumza hapa na wanachama na mashabiki wa Yanga Sports Club kwa upande wa viongozi.
Leo tulikuwa tuna kikao na viongozi wa matawi ya Yanga hapa Zanzibar. Lengo ni kuwekana sawa, lakini lengo jingine ni kupanga mikakati ya kwanza kuipokea timu, lakini pia kukubaliana kwamba hizi ni sherehe adhimu za Mapinduzi, ambapo Zanzibar inakwenda kutimiza miaka 60 ya mapinduzi haya adhimu. Na katika historia hii kubwa kwa Zanzibar, sisi tunataka msimu huu wa mashindano ya Mapinduzi, basi Yanga tuwe ndio timu ambayo itaweka alama ya kulichukua kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kuwaita viongozi wote wa Yanga Zanzibar tukubaliane timu itakapofika kesho, kwanza wao ndio watakuwa wenyeji wa kuipokea, na mambo mengine wao watakuwa wakiyasimamia hapa Zanzibar, kwa sababu ndio wenyeji wa Yanga inayokuja kesho.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba Mapinduzi Cup ya mwaka huu Yanga Sports Club mmedhamiria, kwa sababu msimu uliopita mlitolewa mapema sana.
Tumejipanga, tumehakikisha na tumeweka malengo hayo, na tunaleta kikosi ambacho kitakuja kutupatia alama zile tatu za awamu ya kwanza za kila mechi ya group, lakini hatua zinazofuata kuhakikisha tunavuka ili kwenda kulichukua hili kombe la Mapinduzi la miaka 60, lakini kuwa timu ya kwanza kuchukua kombe katika uwanja mpya uliokarabatiwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi wa New Amaan Complex. Ukiangalia msimamo ama mwenendo wa ligi kuu ya Tanzania bara, timu ambayo imekuwa ikipata goli katika kila mchezo ni Yanga, na timu ambayo imekuwa ikipata magoli mengi ni Yanga. Kwa hiyo watakao kuja kuzindua, inawezekana wengine leo wakatangulia kupata goli, lakini watakaozindua kwa magoli mengi ni wananchi. Kwa hiyo sisi ndo tunakuja kufungua rasmi ni uwanja huu mzuri sana ndani ya bara la Afrika, uwanja ambao una sifa na hadhi zote za kuwa uwanja wa kimataifa, na sisi ndio wa kimataifa nchi hii.
Sawa, Yanga ndio wa kimataifa nchi hii. Makamu, unajiamini sana, unasema kwamba mmejipanga, na pia nimemsikiliza meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe amezungumza, anasema kwamba kocha Gamondi anataka hili kombe la Mapinduzi na wachezaji ambao watakuja hapa, ukiacha wale ambao wameitwa timu zao za taifa, basi waliobaki wote wengine tutawashuhudia hapa. Bila shaka kuna kitu ambacho mmekiona.
Na nimesema kwamba hizi ni sherehe za miaka 60. Uwanja ni mpya kabisa, umezinduliwa baada ya maboresho. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatufanya sisi tutamani kuhakikisha kwamba sisi ndio tunakwenda kuweka alama ili kila itakapokuwa inazungumzwa season hii ya Mapinduzi Cup na sherehe hizi za Mapinduzi za miaka 60, basi Yanga iwepo katika historia hiyo. Kwa hiyo tumejipanga na tutahakikisha, lakini ndiyo mashindano ya kwanza ya Mapinduzi ambayo nakwenda kusimamia kama makamu wa rais. Basi hapa ni nyumbani, na mcheza kwao hutunzwa, na mimi naamini Zanzibar itatutunza Yanga katika hili, kuhakikisha makamu wa rais wa Yanga anapata zawadi kutoka nyumbani.
Wanasema hutunzwa.
Na leo viongozi wa matawi hawa pia wametuahidi kwamba kazi wataifanya ya kuisimamia timu kuhakikisha matokeo yanapatikana.
Sawa, dirisha la usajili liko wazi, watu ndo hapo huwa wanaangalia sana. Mapinduzi Cup pia huwa inawapatia wachezaji, tukimwona Ibrahim Bacca, Mlipatia Mapinduzi Cup, tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tutarajie nini sasa Mapinduzi Cup hii? Atatambulishwa mwingine kutoka Zanzibar.
Tumeshatambulisha kutoka Zanzibar, ni
Hayo kutoka JKU Shehani.
bahati mbaya hatukusubiri Mapinduzi kwa sababu tulishamuona mapema, tukasema hapa hakuna cha kusubiri, tumalize mapema. Shehan na Hamis Ibrahim ni moja ya matunda ya timu za kutoka Zanzibar, kijana ambaye ana uwezo na kiwango kikubwa sana. Tumeona ameweza kuitwa mpaka timu ya taifa ya Zanzibar, ya Zanzibar Heroes. Hii senior team amekuwa akichezea timu za vijana, lakini amecheza timu, amepata call up ya kwanza ya senior team na amecheza hafu ya kwanza nzima. Lakini sisi Zanzibar ni nyumbani na tumekuwa tukiendelea kuscout. Kuna vijana wengine ambao taarifa zao tunazo, wapo Zanzibar na watakuwepo kwenye baadhi ya timu ambazo zinashiriki. Tunataka tuwaone na wao kama wataturidhisha kwa sasa hivi, hatutasita kufanya tunachokifanya katika ubora wetu. Lakini ndio msimu wa usajili umefunguliwa. Ali alitangaza kwamba ni siku 7 za shughuli yake aliyoisema. Leo sikumbuki siku ya ngapi, lakini naamini basi kama zimebakia hazizidi siku 2 kufanya kile ambacho tulikipanga kukifanya hapa Zanzibar, kumtambulisha mchezaji wetu mwingine ambaye tumekwisha msajili. Kilichobakia ni kumtambulisha tu officially ndani ya visiwa hivi vya marashi ya Zanzibar. Na Zanzibar imebahatika mwaka huu, imeona Baka akiongeza mkataba Zanzibar, Shehani amesajiliwa Zanzibar, amezinduliwa Zanzibar, na huyu mwingine naye anakuja kuzinduliwa Zanzibar, na uwezekano mkubwa kabisa ambaye atakuja tena baadaye naye akatambulishwa hapa Zanzibar.
Lakini sio Mtanzania. Maana tunasikia ni mgeni mwenyeji, kwa maana kwamba inawezekana alishapita kwenye ligi yetu anarudi tena.
Na mimi nimeambiwa ni mgeni mwenyeji. Yaani nilimuuliza uliza akaniambia ni mgeni mwenyeji. Mimi nilikuwa najua mgeni. Ali akaniambia kumbe ni mgeni mwenyeji. Kwa hiyo ni mtu ambaye anayajua mashindano ya Mapinduzi, ni mtu ambaye anaijua ligi kuu ya Tanzania bara, ni mtu ambaye ana msaada kwa timu yetu kwa kuona kile ambacho tulikuwa tunakihitaji, na tunaamini ataongeza nguvu na kutuvusha katika hatua zilizobakia za mashindano ya ligi. Tumeshatimiza kufika group stage ya Champions League. Sasa tunataka tuivushe timu katika hatua za makundi, na tunaamini huyu anakuja kuongeza nguvu ili tuende, sababu ameshacheza mashindano ya kimataifa ya CAF, ameshacheza robo finali ya CAF.
Huyo mchezaji.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaamini ana uzoefu mkubwa.
Sawa, nimeona kwenye mitandao ya kijamii huko mijadala huwa ni mingi sana kipindi hiki cha usajili. Na muona picha inasambaa sana ya Augustine Okrah ambaye alikuwa kwa mtani wenu wa jadi Simba Sports Club. Tunasikia tayari amemwaga wino. Mbona umeshtuka Augustine Okrah?
Yaani katika kipindi cha usajili Tanzania, Yanga ndio timu ambayo inasajili wachezaji wengi sana kwa tetesi. Tunapewa wachezaji wengi mno kwa tetesi, lakini tunafanya mambo yetu kwa uweledi zaidi na msiwe na pressure. Bahati nzuri wewe Mpenja TV umeshatangulia Zanzibar, utakuwa wa kwanza kumuona, pamoja na kwamba Ali kasema hatapanda boti kwa muda ambao nyinyi mnataka,
Jamani.
ameshafika Zanzibar. Naweza nikawatafuta Mpenja kipembeni hivi ili nikawapa exclusive mumuone nikinywa naye soda leo jioni.
Mchezaji. Oh, Mpenja TV tutapata. Tukipata huo wasaa itakuwa ni vizuri sana kwetu sisi kutoka kwa makamu wa rais tuweze kumuona huyo mchezaji. Tutaruhusiwa kuongea naye au kwa sababu atakuwa hajatangulia.
Mumuone tu kwa mbali mkiwa mmekaa kwa nyuma bila ya kujua ni nani.
Tumuone kwa mbali. Kwa tumuone kwa nyuma. Sawa, kiongozi wa Mapinduzi Cup ya kipindi hiki unaona ina utofauti gani na zilizopita?
Kwanza ni maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi, lakini pia aina ya timu ambazo zimeongezwa. Tumeona kuna timu ya Vitalo imekuja, kuna wamecheza jana, kuna Jamus ambayo imetoka Sudan, South Sudan.
Mchezaji
Ligi timu ambazo zimetoka ligi kuu ya NBC ni timu ambazo zina ushindani mkubwa. JKU ambayo iko hapa Zanzibar imecheza mashindano ya awamu ya awali ya CAF. Kwa hiyo ni ligi ambayo msimu huu ina msisimko mkubwa, lakini hata wa kamati ya maandalizi imeongeza dau la zawadi kwa bingwa, na sisi ukituongezea dau kama hivyo ndo huwa tunapenda.
milioni 100.
Milioni 100 kwetu sisi tunazitaka ili ziende kutusaidia kufanya mambo mengine, lakini kubwa ni Historia na heshima. Dr. Hussein Ali Mwinyi ametumia fedha nyingi sana katika kuukarabati uwanja wa Amani. Tunataka tuwe sehemu ya historia hii, lakini kumuonesha kwamba gharama alizotumia wananchi tumezithamini kwa kuhakikisha kombe limekwenda kwenye timu ambayo imeshiriki katika ukombozi wa kupata uhuru kwa Tanzania. Na kwa sababu haya ni mashindano ya Mapinduzi, bingwa ambaye anastahili kuyapata ni yule ambaye ameshiriki katika ukombozi wa nchi.
Sawa, tuje tuzungumzie sasa mwenendo wenu Yanga Sports Club, michuano ya kimataifa. Mko katika hatua ya makundi. Wapo ambao wanasema kwamba Yanga bana kimataifa huku ligi ya mabingwa sio kwao, au huku watu wachie sisi, kwa maana ya watani wenu Simba Sports Club. Ninyi kama viongozi kuna kile ambacho mnakitizama, lakini pia nafasi ambayo mpo nayo kwenye kundi lenu mnavyoona.
Sisi awamu hii ya mashindano haya, lengo la kwanza tumeshalitimiza la kuipeleka timu katika hatua za makundi, lakini tangu mashindano haya yameanza, Yanga ilikuwa haijawahi kupata hata alama tatu. Tumeshavunja huo mwiko pia. Sasa tunakwenda kuvunja mwiko wa kuivusha timu kwenda hatua ya robo finali, na mimi sina wasiwasi na kikosi chetu na maandalizi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Tulikuwa tuna dhamira ya kuhakikisha tunapata alama tatu kwa mchezo unaofuata wa nyumbani, tumezipata. Tuna mchezo mmoja wa nyumbani ambao tukicheza utatupa uhakika zaidi, na hatuna shaka. Na nimekuwa nikipata maombi kutoka kwa wananchi wa Zanzibar kwamba wanautaka huku huo mchezo
Mchezo uwanja wa Amani, New Amani.
uwanja wa Amani, ili waoneshe kwamba Yanga imekwenda hatua za robo finali kutokea Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakwenda kulizungumza na wenzangu tuone kama linawezekana, lina tija. Ile ngoma ya Belouizdad inaweza ikapigwa uwanja wa Amani,
Kwa zile tatu walizowapiga kule mkaja mkawalipizia hapa.
tumelipiza hapa nyumbani kabisa.
Medeama alishachezea hiyo alama ni 5.
Kwa hiyo tunakuja kummaliza Belouizdad, inawezekana tukammalizia hapa. Na bahati mbaya sana uwanja wa Benjamin Mkapa umefungwa. Viwanja ambavyo vinakidhi sasa hivi matakwa na mahitaji ya FIFA ni Amani. Kwa hiyo kuna nafasi hiyo, kwa hiyo inawezekana Belouizdad akaumia Zanzibar.
Sawa, neno lako kwa mashabiki na wanachama wa Yanga Sports Club.
Wanachama kwa ujumla waendelee kuiunga mkono timu yao. Mimi na siku zote nasisitiza kwenye kujisajili, wanachama wetu wajisajili kama wanachama halali na wanaotambulika na klabu ya Young Africans. Lakini kwa wanachama ambao wako Zanzibar, hii ni fursa yao ya kuiona timu yao, kupata ile burudani ambayo wamekuwa wakiifaidi kwenye TV tu. Sasa ni muda wa kuja kuiona timu yao live ndani ya uwanja wa New Amaan Complex uliozinduliwa hivi karibuni, waweze kuwaona majemedari na wapiganaji wao wakiwapa burudani na wakiwapa raha hapa hapa Zanzibar.
Nikushukuru sana.
Na mimi nawashukuru na karibuni tena Zanzibar. Tunaweza tukaonana jioni kwa ajili ya soda.
Sawa, tunaweza tukaonana jioni na makamu wa rais wa Yanga Sports Club, sisi hapa Mpenja TV kwa ajili ya soda. Tumezungumza naye hapa, alikuwa anazungumza na viongozi wa matawi ya Yanga Sports Club hapa kisiwani Zanzibar kwa namna ambavyo kwenda kuipokea timu na mambo mengi kubwa zaidi michuano ya Mapinduzi Cup ambayo imeanza kutimua vumbi jana tarehe 28 mwezi huu wa 12 2023. Na mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa kuzungumza michezo, na tuko hapa Zanzibar kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea katika Mapinduzi Cup 2024. Tunadhaminiwa na Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kuhakikisha inakupa muonekano mzuri na wa kipekee.